Mtazamaji wa NYTV, tuko hapa Kinondoni Revival Church kwenye ibada imeenda kwa jina la kusanyiko la ibada ambayo inafanyika hapa Kinondoni, ni jimbo la Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo karibu sana, na watu wameshaingia wengi na ndio kwanza ibada imefunguliwa. Hiyo ni praise team ambayo inaendelea mahali hapa, na Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia. Kwa wewe ambaye uko njiani unakuja, njoo, bado hujachelewa, ili tuweze kuanza kwa pamoja kusanyiko la ibada usiku wa leo. Asante na Mungu akubariki sana.
Hapa kusanyiko la usiku wa leo ni kusanyiko la ibada. Kwa hiyo kuna miaka tulikuwa hapo katikati kwa tunafanya kama matamasha fulani, lakini sasa tumekumbuka, tumeamka, tumerudi kwa Mungu wetu. Sasa tukikusanyika tunafanya ibada na Mungu anashuka, tunamuona kwenye viwango kabisa. Kwanza kimsingi idara ya DMS tunaweza tukasema sisi ni mkono mmojawapo katika kanisa wa kuchochea uamsho, kwa sababu uamsho kama kwenye ibada kulikuwa kuna uamsho, manake uamsho kwa kanisa unakuwepo. Ibada isipofanyika vizuri huwezi kukutana na Mungu. Kwa hiyo kupitia idara ya DMS tunakwenda kushikana na maono ya kanisa la Tanzania Assemblies of God kwenye kuleta uamsho. Na tunapozungumzia uamsho manake ni Mungu kurudi kwa watu wake. Na Mungu hakai mahali ambako hakuna ibada ya kweli. Kilichomkimbiza Mungu pale bustani ya Edeni ni kwa sababu Mungu alikosa watu wa kumwabudu. Walikosa utii, walipokosa ibada na unyenyekevu kwa Mungu, Mungu aliondoka. Kwa hiyo sasa hivi na sisi tumegundua kama kanisa kwamba kuna mahali tumepungua. Kwa hiyo kupitia idara hii ya DMS, ibada zinapofanyika katika roho na kweli, watu wanaposhikiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, mtu anapobubujika, Mungu anatengeneza nafsi za watu. Yule aliyekuja kwenye ibada akiwa haelewi anatoka akiwa amemshiba Mungu. Kwa hiyo huo tunasema sasa hizo ndo hatua za uamsho zinakwenda. Na kupitia idara hii kwa kweli tumeona maeneo mengi, mabadiliko ni makubwa sana. Mabadiliko ni makubwa na tunaendelea kuona maajabu ya Mungu.
Kwa kadiri siku zinavyokwenda. Haya maono ya askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ya moto wa uamsho wa miaka 13, kupitia katika hii miaka ndio hii idara imezaliwa. Na idara hii haikuja kwa bahati mbaya, ni wakati sahihi wa Mungu kuliamsha kanisa. Na sisi wana DMS tumeupokea moto huu wa uamsho, na sisi tuko tayari sasa, na tunamwamini Mungu, tayari tumekwenda kuamka. Kwa ukiangalia maeneo machache machache mambo yanawaka, yani moto unawaka, ibada zetu ni moto. Na hata sasa hivi makongamano yanaendelea nchi nzima. Ukifuatilia kwenye makongamano yale utakuta zile ibada zinavyofanyika ni tofauti na mwaka juzi au na miaka ile, unakuta kuna kitu cha tofauti. Tunasema tunaanza kuona wingu kama mkono, tunaamini mvua kubwa inakuja kunyesha.
Kwanza kabisa idara hii ya muziki na uimbaji imekuwa ni idara ambayo kwa sisi waimbaji na wanamuziki tumeona ni kwamba ni kama tumekumbukwa, yani ni kama tulikuwa tumesahauliwa, kwa hiyo tumekumbukwa. Kwa hiyo hii idara inatuongezea nguvu, inatufanya tuendelee kujituma zaidi, kwa sababu tunajua yupo mzazi ambaye anatuweka pamoja, anatufundisha. Kwa kweli nimehudhuria semina nyingi, makongamano mengi ya idara ya muziki na uimbaji. Yani kuna kitu yameniongezea kitu kikubwa sana. Tumekutana na walimu wazuri sana wa kufundisha muziki na uimbaji, disiplini ya mwimbaji, uishije maisha ya mwimbaji kanisani na nje ya kanisa. Kwa kweli idara imefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tumeipokea kwa mikono miwili, na idara hii inatufaa na inafaa kwa matumizi ya Wakristo, sasa waimbaji.
Kwa majina anaitwa David Lianga, ni mkurugenzi wa DMS Jimbo la Mashariki Kati Kaskazini. Kwa kweli makusanyiko haya yameleta mabadiliko makubwa ukilinganisha na mwanzo, kwa sababu mwanzoni tulikuwa ukiwaita watu wanakuwa waelewi, lakini dira ya mkurugenzi mkuu pamoja na kamati yake kuu ni kutoa ufahamu kwa habari ya ibada na matokeo ya ibada, kuona yale matokeo ya ibada, kwa maana kwamba watu kujua misingi ya ibada ni nini. Kwa sasa baada ya kufanya kongamano la kwanza na kuzunguka kwenye section, mabadiliko yamekuwa ni makubwa. Watu wamekuwa wanatamani kuhudhuria kila tunapoita, na unaweza ukaona hata siku ya leo mpaka sasa hivi watu wanaendelea kuingia, na tunamwamini Mungu kwamba kutakuwa na matokeo makubwa kwa muda mfupi ndani ya muda huu mpaka mwaka unaisha, na tunapokuja kuanza mwaka mpya tutakuwa na hii idara itakuwa na nguvu kubwa sana mpaka sasa hivi, na tunamwamini Mungu na tunamuona Mungu kwa kweli anaendelea kutenda. Tofauti ni kubwa kwa sababu kilichokuwa kinatokea ni kwamba hivi vikundi vyetu vya makanisani vilikuwa havina uongozi kamili. Kwa hiyo unakuta vingi vilikuwa vinajiendesha kutokana tu na mtazamo, inawezekana mwenyekiti wa kwaya au mwenyekiti wa praise au mchungaji atakavyoona inafaa. Kwa kulikuwa hakuna miongozo ambayo inaongoza nini kifanyike. Sasa ukisoma katika mwongozo wetu wa idara, unaweza kuona vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike, kuwa na maombi kama praise team au kwaya at least kabla ya kuanza ni kufanya ibada siku ya Jumamosi. Sasa hile imeleta mabadiliko makubwa sana, na ndio maana ukiona kwa wale ambao wanafuatisha ule mwongozo unavyofanyika, utaona mabadiliko makubwa sana kwenye huduma inavyofanyika kanisani, na hata ibada inakuwa na mlipuko, kwa sababu wale watu wanakuwa sasa wako connected, kwa sababu mwanzoni wanafika kanisa kaomba tu labda dakika 5 kwa ajili ya tunashukuru tumefika tunaanza, lakini kunakuwa hakuna ile connection kati ya waimbaji na Mungu. Kwa kama hakuna ibada, yani hatuwezi kufanya kitu chochote katika ibada. Kwa hiyo baada ya idara kuanza na wale watu ambao wanaendelea kufuatilia kufuata ule mwongozo unavyotaka, mabadiliko ni makubwa na changes zitaendelea kutokea kadri ambavyo tunaenda. Usiku wa leo nikuhakikishie hii sehemu ni nzuri, kwa sababu unaweza ukaona hata sasa hivi jinsi uwepo ulivyokuwa mkubwa. Tunamwamini Mungu, na hii ibada ya leo ni pia ni kuasisitiza watu kitu kitakachokwenda kufanyika hapa, na kuhakikishia katika ile mkutano wetu mkuu ambao utafanyika Dodoma kuanzia tarehe 14 mpaka ile wiki ya mwezi wa 11, kutakuwa na uamsho mkubwa sana. Na tunachowaomba watu ni kwamba hata wachungaji kutuma watu wao, kwa sababu haya mafundisho ndio yatakayoleta mabadiliko katika ibada zetu, kwa sababu hawa watu ni watu wengi ambao wanatumika lakini hawajui wanatumikeje na hawajui ile misingi ya utumishi wanaofanya.
Mimi kwa majina naitwa David Sabini. Hii iliyoko mbele yako ni kwaya ya Brilliant BYC, inatokea katika kanisa la TAG Ukonga.
Tupo hapa kwa ajili ya kumwadhimisha Mungu. Kwa idara hii ya DMS toka kuanzishwa kwake ni tukili tu tumeyaona mabadiliko, na kwa sababu ya mabadiliko hayo ndio maana tuko hapa, sababu kuna vitu vingi ambavyo imeconvince tunavifanya huko tuliko, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kuvionyesha hivyo vitu. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Yes. Si uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, miliki yake Mungu. Uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, miliki yake Mungu.
Sawa mtazamaji, kama unavyoona hawa ni wanakwaya, wanatokea wapi watatuambia wao. Leo ni usiku, kusanyiko la ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mama, unaitwa nani?
Amina, amina. Mimi naitwa Tunu Mwiru. Sisi ni wanakwaya wa Harvest Christian Center, tunatokea Bunju TAG. Faida kubwa ni kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu katika mambo yote. Naam. Ya, kiukweli hamasa ya utumishi inaongezeka kwetu. Ya, tunaenda hatua hadi hatua, viwango hadi viwango, kwa sababu unapojifunza zaidi unapata maarifa, then unatumika.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.